Hi guys, mambo, karibu tena kwenye channel yangu. Kama huja subscribe, bonyeza alama ya subscribe button na pia alama ya kengele. So leo naenda kutumia rasta ya Glamour Zanzi, rangi inaitwa Smoky, ili kupata mwonekano kama ambao unauona. Let's get started. So hatua ya kwanza, huyu modo wetu ana nywele fupi kama ambavyo unaona nywele yake ni fupi na haina dawa, lakini hii style anaweza akabana mtu yoyote mwenye nywele yenye dawa, nywele isiyo na dawa, mwenye nywele ndefu au mwenye nywele fupi. So tumia gel ya aina yoyote kubana nywele yako, gel ambayo wewe itafaa kwenye nywele zako. So na hatua ya kwanza nimelowesha nywele zake na maji ili ziweze kuwa laini wakati wa kuchana. Kisha ninazichana na baada ya hapo nakata hiyo sehemu ya katikati kama ambavyo unaona, nakata huo mstari katikati ili niweze kuanza process ya kubana nywele zake. Na kama hutaelewa jinsi ya kubana nywele fupi kwenye hii video, basi angalia video zangu zilizopita. Nimeelekeza namna ya kubana nywele fupi ambayo haina dawa na nimeonyesha kila kitu. So naendelea kuzibana nywele zake na kuzikusanya pamoja, na sehemu ambayo naibania ninabana katikati juu ya kisogo chake ili tuweze kupata hii style. Kwa hiyo nabana juu kabisa ya kisogo chake kama ambavyo unaona, yani kimkia kile cha nywele kinapanda juu kabisa ya kisogo chake, na ndivyo ambavyo unatakiwa kufanya ili uweze kupata mwonekano kama huu ambao mimi naenda kufanya kwa huyu modo wetu wa leo. So hakikisha umebana na umezikusanya nywele zake kabisa zote ziwe zimebana vizuri, zimelala vizuri. So nabana hivyo kwa mafungu, yani kwa hatua, ili nywele niweze kuzikusanya zote kiurahisi. Kwa kama unambana mtu nywele, hasa nywele ambazo hazina dawa, ni vizuri ukaanza kukata huo mstari hapo katikati ili uweze kuzikusanya nywele vizuri na kwa haraka bila kupata tatizo lolote, bila kuchelewa chelewa. Ya hii itakufanya uweze kufanya hii process kwa haraka zaidi. Kisha natumia hiyo brush. Hizi brush unaweza ukazipata popote madukani, kwenye maduka ya urembo. So yeah, natumia hiyo brush, na kuna unaweza pia kutumia brush zile za viatu lakini ambazo zina yani ngumu ngumu fulani hivi, kwa hiyo una uwezo wa kutumia. So natumia kitana chenye meno makubwa na hiyo brush kwa ajili ya kulaza nywele zake vizuri. Pia natumia gel, kwa hiyo unaweza kutumia gel ya aina yeyote ambayo wewe utaipata ambayo inaweza kubana nywele. So baada ya kubana hizo nywele nitamfunga kitambaa ili nywele zake zilale vizuri na ziweze kushikamana vizuri, na pia hiyo gel iweze kukauka kauka kwenye nywele zake. So kama ambavyo unaona nywele zake zote zimekusanyika na nimezibania juu ya kisogo chake. Yeah. So naendelea kama hivyo, kisha nafunga hicho kitambaa kama ambavyo nilivyokuambia. Kitambaa hakikisha unafunga kitambaa ambacho kina material ya silk kama ambavyo unakiona hicho, vile scarf za kawaida ambazo unaweza kuzipata kwa shilingi 1000, kwa shilingi ngapi kwenye maduka ya urembo. Kisha namvesha hiyo kofia, zile kofia za socks kwa ajili ya kukaza hicho kitambaa kikae vizuri na pia kufanya nywele zake zishikamane vizuri. Yeah. So natumia Glamour Zanzi, rasta ya Glamour Zanzi. Hizi ni rasta za kawaida za maji ya moto, ni Glamour Zanzi kama ambavyo unaona ina uko chini na rangi ya silver fulani hivi, ni ombre yenye rangi ya silver na nyeusi, ya silver grey hiyo. Kwa hiyo au unaweza ukaita platinum blonde huko chini rangi yake jinsi ilivyo. So natumia hiyo, na hii rasta ni laini na ina ubora wa hali ya juu. Pia unaweza kutumia hii rasta, yani tumia hii rasta kwa sababu inashika moto, unaweza pia ukaipasi ukafanya chochote. So yeah, naipulizia maji ili tu niweze kuichana vizuri na kuiandaa vizuri kabla ya kuendelea nayo. Kisha naichana, na hii rasta haina vinyoleo vidogo vidogo ambavyo vimesimama, kwa hiyo una uwezo wa kutumia hii rasta bila matatizo yoyote, bila kupata ugumu wowote. So natengeneza hiyo rasta kama ambavyo unaona, yani kama unataka kusuka kibutu cha njia tatu. Kwa hiyo nimechota rasta kidogo na nasuka pale kwenye kibutu chake ili kurefusha mkia wa kibutu cha nywele zake asilia. Na kama ambavyo unaona nywele yake tayari imeshikamana, yani imebana, imekauka vizuri. Kwa hiyo sio lazima mtu akae kwenye dryer au ajikaushe na dryer. Kwa hiyo ukifunga kile kitambaa unaendelea na shughuli zingine, labda kama mtu anapaka makeup anafanya nini, ili nywele iweze kushikamana wakati unaisubiria ikiwa imefungwa kitambaa. So nazungusha sehemu ya ile rasta Hapo chini ya mkia wake ili kutengeneza huo ufito ambao unauona, ili niweze kuendelea na zoezi zima la kuibana nywele yake kama hivyo. Kisha naendelea kusuka huo ufito wa njia tatu, na kisha nikifika urefu ambao mimi nautaka naikunja ule ufito au ule msuko ule wa njia tatu na ninazungushia hapo kwenye hicho kimkia hapo ili kuificha sasa hizo rasta ambazo zimebaki kama ambavyo unaona. Kwa nitakizungushia mpaka kiishie kabisa, na ukiona kama labda hakijakaa vizuri unaweza ukatumia chupio ili uweze kuishikiza vizuri rasta yako. Yeah. So naendelea kuiviriga kama hivyo, na nikiona imebaki kidogo kama hivyo naisuka ili iweze kushikamana vizuri, iweze isianze kuviriguka tena huko mbeleni. So kuwa makini unapombana mtu nywele, unambana ili aweze kukaa nayo muda mrefu, aweze kulala na kuamka vizuri bila kuharibu style ya nywele yake. So yeah. Na baada ya hapo nimekikunja hicho kitambaa na mfunga hapo tena kwenye nywele zake, yani juu ya paji la uso, na kuendelea kuzunguka kichwa chake ili nisiharibu nywele yake wakati nikiwa naendelea na zoezi zima la kumbana nywele. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unatakiwa kufanya ili kuzilinda nywele, kwa sababu zinakuwa bado hazijakauka kabisa kabisa, japo zimeshashikamana. Yeah. So kama ambavyo unaona kimkia cha rasta ambacho kimebaki nilikivirigia hapo kwenye hicho ponytail chake. Baada ya hapo natumia sasa rasta zile zilizobakia na nikatumia tena bunda moja lingine. Kwa hiyo hapa tuseme nimetumia bunda mbili za rasta. Nimefanya hivi ili niweze kupata size nzuri ya Ninja Bun yetu. Hii style inaitwa Ninja Bun kama ambavyo unaiona, so naitengeneza namna hiyo. Yeah, kwa hiyo nashikiza ile rubber band ambayo inakuwa kwenye rasta. Kwa hiyo baada ya kuchukua ile fungu mbili za rasta unazibania rubber band kama ambavyo zinakaaga kwenye pakti ya rasta. Kisha nachukua ile rubber band naishikiza kwenye hiyo ufito ambao tumeutengeneza wa hiyo rasta, na nimechota upande mmoja, yani nimetengeneza kama tatu tena, lakini mmoja ndo nimeanza kuivirigia sasa kwenye kile kiponytail ambacho tumekitengeneza cha ufito wa rasta. Naendelea kuiviriga, na unapoviriga hakikisha unaichambua rasta vizuri isilundikane sehemu moja. Kwa hiyo unaichambua ili pia isijifunge, unaichambua, unaendelea kuiviriga hapo kwenye hiyo dunguli yake ambayo tumeibana, ambayo hiyo yenye msuko wa rasta ambayo imeungamana na mkia wa nywele zake. Kwa hiyo naikaza vizuri naizungusha mpaka pale ambapo itaishia, na nikiona kama haijakaa vizuri tumia chupio kushikiza rasta pamoja na nywele yake asilia ili ipate kushika vizuri na kukaza vizuri. So naendelea nayo kama hivyo, kama ambavyo unaona. Kwa nitaendelea kuwa nachota rasta huku naendelea kuziviriga, nachota naendelea kuziviriga kama ambavyo unaona. Kwa nachota kidogo kidogo naendelea kuzivirigia hapo kwenye hicho kisehemu ambacho tunaviriga. Ya. Na baada ya kufanya hiyo, nikishapandisha mpaka hapo juu, zinazobakia ambazo nitaendelea kuchota, nikichota rasta kidogo ninaiviriga hivi kutengeneza kama ufito fulani hivi ambao mnene mnene. Kwa hiyo nakuwa naiviriga ili itengeneze kama pingili pingili. Kwa hiyo utaona nitakavyofanya kwa rasta ambazo zitabakia. Kwa baada ya kuzizungusha kwa kuichambua, yani kwa kuzisambaza na kupata huo mwinuko kama ambavyo unaona, zinazobaki sasa hizo ambazo ziko juu kwa zimekaa kama kimkia, hizo nitakuwa nachota nazo kidogo kidogo na ziviriga ili nitengeneze kama pingili sasa kukava huo mzunguko wa rasta ambao nimeutengeneza kama mwinuko hapo kama ambavyo unauona. So baada ya hapo sasa nimeviriga hizo rasta nyingine kidogo kama ambavyo hizo unaziona, kidogo tu kulingana na wewe unataka wingi gani. Kwa naendelea kuziviriga ili nipate hiyo rangi ya hiyo silver platinum blonde au silver grey, hiyo iweze kukaa hapo mbele kwenye paji lake la uso. Tutengeneze bun yetu, nini zinaitwa bangs, yeah, unaweza ukaita hivyo au unaweza ukaita hii style. Kama umeangalia tamthilia ya Barbarita zamani ilikuwa ina trend sana. So yeah, tunatengeneza hiyo style. Lakini huko juu tunatengeneza hiyo ninja bun kama ambavyo umeona. So huko nazisambaza hizo rasta ambazo nimezitenga hapo Kwa lakini kabla ya kuzitenga nimeviriga kwanza hizo rasta ambazo nimezichota ili kuzifupisha, ili rangi hiyo ya silver silver hiyo iweze kuonekana. Yani pasiwe tu na weusi tupu, yani pawe na weusi na hizo silver. Kumbuka hiyo silver iko chini, kwa hiyo ili uipate hiyo silver hapo lazima uvirige vizuri, uvirige ili uendelee. So ndivyo ambavyo nafanya. Kwa hiyo nimeiviriga ili niweze kuifupisha kidogo, na baada ya hapo zinazobaki nazisambaza eneo la paji lake la uso, usawa wa paji la uso, na pia nachukua chupio na bana, na chupio naishikiza kwenye rasta mpaka kwenye nywele yake asilia kama ambavyo unaona, ili iweze kushika na kutengeneza umbo zuri. Kwa hiyo ndicho ambacho nakifanya kama ambavyo unaona, na ndivyo ambavyo unatakiwa ufanye. Kwa unazisambaza kisha unachukua chupio unabana, na unapobana chupio hakikisha chupio zako hazionekani ili upate muonekano ambao uko safi kabisa. Kwa hiyo ndicho ambacho tunakifanya, na kumbuka nimekuambia hii rasta haijifungi hovyo, na pia faida yake pia una uwezo wa kutumia pasi ya kupasia nywele na ukaipitisha na isiungue, lakini moto hakikisha hauweki moto mkali. Yani unaweka moto ambao ni namba ya mwisho kabisa, ndogo kabisa kwenye pasi yako, ili uweze kuinyoosha vizuri na inanyosheka vizuri. Kwa hiyo sio style hii tu ambao unaweza kupasi kwa kutumia hii nywele au kwa kutumia pasi ya kupasia nywele. Ukitumia hii rasta unaweza ukasukia style yoyote na ukaweza ukapasi na nywele yako ikapasika bila kuungua. Kumbuka synthetic nyingi haziingii moto wa pasi, lakini hii rasta inaingia moto wa pasi. Rasta zozote za Glamour Zanzi zinaingia moto wa pasi, lakini kumbuka kwamba moto unaotakiwa uweke kiasi cha moto ni namba ya mwisho kabisa, ndogo kabisa kwenye pasi yako. So natengeneza hizo pingili ambazo nimekuambia kwa kuchota hizo rasta ambazo zimebakia huko kwenye mkia. Nachota kidogo na iviriga hivi kutengeneza pingili na izungushia hapo kwenye huo mwinuko wake, ili pia kuziba kama kuna mapengo, kuziba pia kama kuna sehemu imekaa inaonekana vibaya. Ndicho ambacho naenda kukifanya, na pia kutengeneza hiyo ninja bun yetu ili iweze kuwa neat and clean guys. So that's what I'm doing. Yeah. So endelea kufanya hivyo. Kwa nachota kidogo na iviriga, na unapoiviriga hakikisha rasta yako imenyooka vizuri, kisha unaendelea kuiviriga kama hivyo. Kwa hiyo unatengeneza hizo pingili pingili na unaifanya mwinuko wako uweze kukaza vizuri, yani hiyo ninja bun yako iweze kukaza vizuri na iweze kusimama vizuri ikijitegemea bila kucheza cheza, bila kulalia upande mmoja. Tunataka iwe imesimama vizuri, imenyooka na imekaza vizuri. Kwa hiyo ndicho ambacho tunaenda kukifanya. Yeah. Kwa hiyo naendelea mpaka nitakapomaliza kabisa, nihakikishe nimemaliza kabisa hizo rasta zote ambazo unaziona zinaning'inia hapo kwa huko nyuma ya kisogo chake, hiyo nicho kimkia hicho kilichobakia. Kwa hiyo unaziviriga, alafu unakuja unazichomekezea kwenye humo kwenye hizo pingili zingine, na ukiona kama rasta haijakaa vizuri, hizo ambazo zitabaki baki vincha, chukua chupio ichomekeze, lakini hakikisha chupio yako haionekani. Kwa hiyo fanya hivyo taratibu, unachota kidogo unaizungusha, unachota kidogo unaizungusha. Na kumbuka hapo chini kabisa kwenye shina la hiyo ninja bun yake nimepaziba na hizo pingili. Kwa hiyo unahakikisha unapozungusha unaanzia huko chini kabisa kwenye shina na unaviriga kwa mtindo wa kuziba kama kuna vincha, kama kuna mapengo, kama kuna chupio ambayo ulitumia kubania hiyo nini yake hizo na nilia kibabarita chake cha mbele, nimekipa jina actually. So I hope kila mtu atakiita jina ambalo yeye anaweza, ambayo anaona ni rahisi na ni sahihi kwake kuelewa. So yeah. Kama ambavyo unaona ninja bun yetu iko tayari, na hatua inayofuatia sasa nachukua rubber band nazifunga hizo za mbele ili niweze sasa kuzitrim na kuzitengenezea urefu ambao mimi nataka, ambao utaendea na uso wake. Yeah. Na hapo hutaki kuacha nywele nyingi kwenye hii style, yani usijaze manywele yakawa mengi yamejazana, no. Unachota tu kiasi kama ambavyo mimi nimechota. So na bana hiyo rubber band ili nikikata nywele nisikate zikapishana pishana.
Kwa nikate zote kwa mara moja na iwe rahisi, na nimetumia hiyo cover ya package ya packet ya nywele ili kuziba, kwa sababu ameshapaka makeup, ili kuziba nywele zisimuingie usoni. Hata kama hajapaka makeup ni vizuri ukatumia hiyo, itazuia hivyo vipisi vipisi vya rasta visimuingie usoni. So nakata namna hiyo, lakini huku pembeni namtengenezea virefu kidogo, kwa hiyo nitatengeneza hivyo virefu kidogo ili ndio style yangu ambayo nimeipanga. So yeah, kwa hiyo hivi vya pembeni kama visharubu hivi vitabaki virefu kidogo, na navitrim kwa kwenda chini kama ambavyo unaona, kuvitengenezea shape fulani hivi ambao kwamba juu inaanza kidogo nene, zinaposhuka zaidi zinakuwa vyembamba. So kama hivyo ambavyo unaona. Na baada ya hapo sasa nitatumia mkasi kama hivyo, naendelea kutrim, na pia nitaugeuza mkasi uangalie juu ili kutengeneza ncha za hiyo rasta yake hapo mbele. Yeah. So nakata kisha nitatengeneza ncha. Kwa I think unaweza kumuona mrembo amependeza na anavutia na ana tofauti kuanzia mwanzo mpaka hapo alipo. So hapo natengeneza hizo ncha. Ukifanya hivyo, yani ukikata kwa kwenda juu kwa hiyo sehemu, yani unaifanya hiyo rasta isikae bapa sana, yani umetengeneza vile vincha viwe natural, viwe na muonekano more natural. Na hapo naanza sasa kuvipasi hizo rasta zangu za hapo mbele, na zipasi kuzitengenezea shape nzuri ili zijikunje fulani hivi kama ambavyo unaona. Nakumbuka moto wa pasi nimeweka kwenye namba ya mwisho kabisa, yani namba ndogo kabisa, kwa sababu hii nywele ni synthetic na sio human hair. So unakuwa makini na unafanya hivyo kama ambavyo nakuonyesha, na inapita moto vizuri tu na inanyoosha vizuri, na kama unavyoona inampa muonekano kama huo. Na mpaka hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha leo. I think unaweza ukaona amebadilika na amependeza. So thanks for watching, na usisite na usikose kuangalia vipindi vijavyo. Bye.